Tumepokea msaada kutoka kwa wenzetu hawa Matendo ya Huruma, na kutokana na ajali ambayo ilifika katika mtaa wetu, ilikuwa ni tarehe 27, kulitokea ajali ya moto mtaa wa Majengo, barabara ya Mrisho, nyumba namba 27. Kwa kweli moto ule ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba hakuna chochote ambacho kiliokolewa ndani ya nyumba ile. Ulipotea thamani ya vitu vyote vilivyoko ndani ya nyumba. Lakini kwa leo hii tunashukuru Mungu, kutokana na taarifa kutoka hapa na pale, tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa Matendo ya Huruma. Wametuletea mavazi, sabuni, kuna mashuka, lakini pia kuna vitambaa vya suruali, lakini wamezingatia na taarifa walioipata kutokana na wapangaji ambao wako mle ndani pamoja na mwenye nyumba. Yaani tuna jumla ya kaya 8. Kwa hiyo tunapotoa msaada ni kwa ajili ya watu hao kaya 8 jumla ambayo ilikuwa ndani ya nyumba ile. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba tunapongeza sana watu wa Matendo ya Huruma, lakini pia tunaomba wengine waige mfano huu, na bado tunaendelea kupokea misaada. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimefurahi sana na nimefarijika sana kwa kuona kumbe kuna watu wanatambua thamani yetu. Hichi kitu kilichotoka ni kikubwa sana, na tunaomba Mungu awazidishie pale ambapo umepunguza, na wengine pia wawe na moyo huu wa kujitolea. Na bado tunaendelea kupokea yoyote ambaye bado anacho chochote kile, iwe ni mavazi, ni chakula, ni sabuni, kama ambavyo fanya wenzetu, basi watufikishie na sisi tutapokea, na ninaahidi vitu hivi vitafika kwa wale.
Nadhani imeshindikana wote kufika hapa kwa wakati mmoja, lakini kama mtendaji wa kata ya Majengo natoa shukrani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni na nyingi sana kwa Matendo ya Huruma. Namuomba Mungu awaongezee pale ambapo mmepunguza, lakini pia aendelee kuwapa moyo huo huo wa kuendelea kutoa kwa watu wenye uhitaji. Kwa hao waathirika waliopatwa na ajali, nawaomba na wenyewe wapokee kwa moyo mmoja na ukunjufu, kwa sababu tuko nao katika wakati huu mgumu, na lengo letu sisi ni kuwapa faraja kama ambavyo wamepewa faraja na Matendo ya Huruma. Nina imani watashukuru na watapokea kwa mikono miwili.
Leo tumekuja katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Majengo kwa ajili ya kuleta faraja kwa ndugu zetu ambao WALIOUNGULIWA NA NYUMBA, ambao hawakuweza kufanikiwa kutoa kitu chochote kile. Kwa hiyo leo tumekuja na mavazi, tumejikita kwenye mavazi kwa sababu tunajua ndugu zetu nguo zote zimeungua, hawana hata nguo za kuweza kujistiri. Niwashukuru wale wote wa Matendo ya Huruma ambao wameguswa kutoa chochote ambacho Mungu amewabariki kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu. Na pia bado tunaendelea kupokea kwa yoyote ambaye ataendelea kuguswa, basi tunamkaribisha aweze kutoa chochote kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamepatwa na janga hili. Karibuni sana, bado mlango uko wazi. Mwenye chochote, mwenye fedha, mwenye nguo, mwenye vijiko, yani chochote ambacho unakiona kitafaa kwa ajili ya kuwafariji hawa wenzetu. Nashukuru.
Leo hii tumekuja hapa kwenye ofisi ya kata kwa ajili ya kuleta msaada kwa ajili ya wale wenzetu WALIOUNGULIWA NA NYUMBA. Mimi kama mwanamke nimeumizwa sana na tukio lililotokea. Tukio hilo sio zuri, tukio limeumiza, tukio limetugusa. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kufanya michango, tumefanikiwa kupata kiasi na tumeenda kununua bidhaa kama vijora, tumenunua sabuni, tumenunua vitambaa vya suruali, tumenunua shuka kwa ajili ya wenzetu wahanga. Vitu vile tumenunua kwa idadi, japo sisi kuna wanawake lakini tukaona na wanaume pia tuwajali. Maana ile kaya pale tumeambiwa zipo kaya 8 ambapo wanaume ni watatu na wanawake ni watano. Kwa hiyo tumenunua vitambaa vya suruali vitatu kwa ajili ya wanaume na madera matano kwa ajili ya wanawake, na sabuni tukanunua katoni 2 za Tembo ambazo ndani kuna pisi 20 20 mara mbili inakuwa ni pisi 40 ambazo kila mmoja kati ya watu 8 kila mmoja atapata pisi 5. Na shuka nazo zipo shuka 8 ambazo kila mtu atapata shuka moja na foronya moja. Kwa hiyo kwa leo na Matendo ya Huruma tumekabidhi hivyo kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo akiwepo mtendaji wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo kwa sisi tunashukuru tumefikia hapo, ila tunawahamasisha na wenzetu Wajitoe, hili sio tatizo la wana Majengo tu, ni tatizo la Wanakorogwe, kwa sababu tatizo limetokea ndani ya mji wetu wa Korogwe. Kwa hiyo tuzidi kuonyesha huruma.
Leo tarehe 4 mwezi wa 4 2024 tuko hapa Majengo kwa ajili ya kuwapa wenzetu faraja, pia vile vile kuwapa matumaini mapya na pia kutoa matunzo. Kwa hiyo kama mlivyosikia, wito wangu ni kwamba watu wengine wote, mtu hata ukitoa kijiko kimoja, sufuria, bakuli, vinatosha kuwafariji wenzetu vizuri sana. Asanteni, ninaomba kila mtu ajisikie kuguswa na hili jambo la wenzetu kuunguliwa na nyumba. Asante.